Jambo mzee, jambo.
Salama kabisa. Habari mzee Gogo?
Amen, nashukuru Mungu.
Hai, gogo hili naliona la bingirika laenda wapi?
Ehe, mbingiriko huu basi ulikuwa hauishili popote hadi kwako.
Ehe. Basi nawe mimi ndio huyu umenipata njiani.
Mimi hata nimefurahi nimepatana na wewe njiani.
Ndio.
Haya, mimi ninalo moja tu.
Ehe.
Mimi rafiki yangu kule kwangu maisha yananiendea vibaya.
Kivipi tena mzee?
Mimi sipati furaha
Tatizo kubwa ni nini?
kutokamana na yule mke wangu.
Ehe.
Mke wangu hakuna furaha, kilichoko ni karaha.
Tatizo kubwa haswa ni nini?
Ni katika mambo matatu.
Ndio. Hebu nielezeni afahamu.
Yule haniheshimu,
Hiyo ni moja.
nadharau
Hiyo ni pili.
na anacho kiburi.
Hiyo ni tatu.
Waweza nisaidia vipi kwa hayo? Aha.
Hujatokea bezi kabisa leo.
Ah, ndugu yangu, si jana nilikwambia kuna mission napaswa nifanye.
Mimi nilijua mishemishe utatokea lakini
Ah, cheki ile mission nimeenda kuifanya lakini haijakamilika, ndio maana unaona nimechelewa sikutokea. Kuna issue yoyote ni?
au sio? Mimi kuna issue sizielewi bro. Kuna yule madam yule bibi ya Mr. Gogo, unampata?
Lulu sio?
Ndiyo Lulu.
Aha.
Nimekuwa na mshenga pale akapita Lulu. Kumgotea maana ni kitambo, lakini kulikuwa na conversation fulani mimi sijaelewa vizuri.
Mimi mzee mwenzangu, ushauri wangu, tafuta rika lako ambalo mwaendana, lakini huyu mtoto mdogo atakupeleka mbio. Hili gogo litabingirishwa hadi huu mkwaju utoke mkononi. Huu mkwaju nitakuja kuona hunao tena huu.
Lakini sina ile kwamba paka mzee huwa haachi kunywa maziwa.
Sasa angalia haya maziwa ambayo unakunywa sasa. Naona maziwa yashaharibika haya.
Mzee mwenzangu.
Na mimi nakwambia jambo mzee, maanake naitwa mzee Jambo. Yule mtoto atapeleka maisha yako mbio ambavyo hukuwa umetarajia, manake amefuata pesa kwako. Haja kufuata wewe kwa sababu ya kuwa amekupenda. Amekupenda tu kwa mdomo, lakini kinachotakikana ni pesa.
Ni pochi kwa wazee.
Pochi peke yake ndio inaangaliwa.
Ndio.
Kwa hivyo lifanyie kazi, lifanyie kazi.
Nipe jambo mzee jambo.
Usipolifanyia kazi, mzee mwenzangu, basi sikuoni kama utakuwa na maisha mazuri tena.
Nimekusikia mzee mwenzangu.
Mshenga huyu mmoja
Mshenga huyo mmoja bro.
ambaye afanya michakato yake chini ya maji na sisi hatujui.
Mimi nashuku kama mshenga kuna information fulani anachukua kutoka kwako. Wewe mchunge bro.
Sasa haina noma. Mshenga si tunakaa naye pale, ni mshikaji wetu twamjua.
Ndio.
Akiwa kuna issue inaendelea, nitamalizana naye.
Chungana naye bro.
Hiyo kitu nitaikamilisha.
Mimi nakwambia chungana naye.
Mshenga najua kudili naye yule dogo.
Mshenga sio mtu mzuri. Mimi namwambia leta za kinoko akanifukuza.
Haina noma.
Fresh bro.
Nitadili naye.
Mzee wangu, mzee wangu mimi, mzee wangu mimi.
Naam kijana wangu.
Kwema, vipi hali yako?
Alhamdulillah. Nashukuru Mungu.
Ah, nakuona mzee umepoa.
Alhamdulillah.
Kazi ishaisha mzee, kazi ishaisha
Usiniambie.
mzee, nishamjua.
Ushamjua?
Nimefanya uchunguzi wangu, nimejua mtu ni nani,
Ushamjua?
nimemjua.
Nani?
Kuna kijana anaitwa Karimu, huyu barabara Karimu,
Karimu huyu mwenye anaishi na dadake hapa.
huyo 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 Karimu.
Na ni kama nilimshuku.
Mbona siku nyingi bwana, nikikupigia simu sikupati. Ama mjomba amekubania sana nini yule buda?
Yule mzee anabania. Sahii mzee ananibania hata hivi sahii nimefanya kumpiga viswahili. Ndio nitoka nifika hapa jioni.
Lakini wewe si mtu mzima bwana, maujanja wayajua.
Sio kumpigia makatafunua tu ule mzee, kwani wasumbua wapi? Amechoka akili yule bwana.
Ndo nijaribu basi zama katafunua ndo nimpige uneniona.
Sasa tufanyaje? Maana mimi nakumisimisi mamangu.
Hata mimi pia lakini hapo ndo sijui.
Tuchanganue. Kichwa ni kikubwa hicho, alafu mtu mzima, tafuta njia za kuwa wajua huyu nikifanya hivi, nikifanya hivi, mambo fresh. So asemaje mimi nikitokea pale ghetto?
Lakini usijali. Naendelea na uchunguzi wangu. Mzee, mshenga mimi. Mshenga wa G, mshenga mimi. Umefika mzee hapa.
Mshenga wa G.
Mshenga mzee umefika. Mzee umefika.
Natumai utaifanya vizuri zaidi hapa.
Shamaliza kazi. Shamaliza kazi. Mzee, Mungu akubariki.
Amina.
Ukifa usioze mzee. Ukioza, yani ukioza wewe unuke marashi. Mzee, umepoa.
Na bado basi.
Kazi imeisha.
Ukishaikamilisha kabisa.
Mambo madogo mzee.
Sisemi zaidi.
Mzee, basi.
Hayo mengine niachie.
Basi.
Sawa.
Sawa, njoo.
Kirahisi rahisi tuaitikia. Sio hivyo. Na ujanja wangu ni wamtegea atoke. Akitoka wewe mwanzo jifanye mwema sana, usitoke pale ghetto. Ule mdingi mtegee time akiwa yutoka. Ujue lakini safari si ya karibu karibu. Sija kaleta timbwili, ikiwa ni ya mbali kidogo shtua. Wewe vuta tu.
Hapo kwa simu baba. Maanake pale nyumbani panjazwa masnichi kila kona.
Tumia ujanja, si lazima hata utume jumbe. Fanya hivi, chukua simu, tuma hata please call me. Lakini bora hiyo day tuwe tumepanga hiyo siku ndo kuna hiyo issue. Yaani wewe umejua safari yake na mapema. Kituma please call me, mimi ninaelewa na timba tayari.
Maana kupendia hapo mimi.
Mimi nakuaminia bwana. Wazi.
Mwenye. Mwenye.
Karibu.
Umeamkaje?
Salama tu, sijui wewe.
Sina neno. Kakako nitampata?
Ndiyo, alikuwa hapa lakini ametoka kidogo.
Haya. Mimi na ujumbe nataka kukupa. Mchezo anaocheza kakako kwa mke wangu si upendi.
Kakangu mimi na mke wako.
Nayo ya pili, uhusiano wa yeye na mke wangu ukome.
We mzee wewe, mbona uniletea maneno wewe? Yaani kakangu na mke wako. Hayo maneno gani?
Alafu wewe dogo, habari zako na nimezipata sana. Habari zako za kinyangu nyangu hizo, kusema sema ukuropoka ropoka vitu vyako visivyoelewa, nitakuja kufanyia mimi. Usicheke kisha ujue. Mimi habari zako ninazo. Hiyo step zako za kisnitch snitch mtaani. Wewe mtoto wa kiume bana. Mimi ndo nimekwambia hivyo.
Kijana, acha nikupe ushauri. Kuna kitu nimejaribu kutafuta sana katika hii dunia. Kitu kenyewe ni kitu cha bure. Na nikajapata na ushauri peke yake. Karimu, badilika.
Sasa sikiza, usinipatie ushauri wako wa kijinga kijinga. Mimi ndo nimekueleza hivyo. Sijui umenielewa? Hizi tabia za kutoka hapa maskani unatoa vitu vya hapo unavipelekea yule mzee, sijui apata faida gani wewe.
Wewe mzee, wamtafuta kakangu ama wanitafuta mimi?
Laiti ningempata hapa ningempa. Lakini wewe ni kwa niaba yake na kutuma.
We mzee watafuta maneno. Na haya maneno sio kwamba ati nasikia sahihi. Nimeasikia huko mtaani watafuta maneno.
Kumbe wayajua eh. Haya, nimekupa hayo na kabla sijaenda. Na kama hata acha mtanilaumu.
Yaani wewe mzee watupatie sisi vitisho? Wewe ulikuwa na haya ya kakangu ama wanitafuta mimi maneno?
Yaani hayo ndio yamekutoa huko kote mpaka ukafika hapa.
Kakako ndo ananitafuta. Sasa mengine ni yapi?
Mzee una matatizo wewe. Hayo ndio mambo yako ya kuwa wanawake wadogo wadogo wachanga wachanga. Sasa unaona mambo?
Hata wewe watamani ungepata mzee kama mimi.
He. Yaani una matatizo kweli wewe mzee. Hey. Mzee utakufa kwa presha wewe bure kwa sababu ya watoto wadogo wadogo hao. Wewe mzee usirudi tena hapa.
Bro, acha nikwambie kitu, nadhani unafahamu. Huu mwili wa binadamu hauna spare. Na kuna kitu kitajatolewa hapo ndani ya mwili wako na ukose kukiregesha. Kama wewe ni mwanaume sana, unajiamini mimi ni mwanaume. Kuanzia leo tafuta spare.
Sikia nikwambie dogo. Wacha kunitishia, umesikia? Wacha kunitishia kabisa. Mimi nitakuja kufanyia. Nimekwambia nitakuja kufanya mbaya. Ujinga ujinga wenye unaotoa hapo kendo ukisema kule mbele kwa yule mzee yule. Akufaidishi na chochote yule. Au ni maneno ya kike hayo wenye uko nayo hayo. Na uache huo ujinga. Uache hizo step, mimi nakwambia mimi nitakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Tafuta spare bro.
Haya, wewe idaisho wajua tu.